Bana Wantemwani, tupo kwenye tawi hapa moja la wana Yanga.
Yanga Maendeleo Sacco tu.
Yanga Maendeleo Sacco Situngi Kigamboni bana, tupo na wana Yanga wenyewe na huyu jamani katibu wa hii chama hapa, au sio?
Tawi la Yanga.
Tawi la Yanga hapa Tungi Sacco Maendeleo.
Yes.
Bana kwaje?
Poa.
Fresh fresh.
Sana kabisa.
Bana, kuelekea mechi ya leo wewe unaonaje?
Mechi ya leo ni nyepesi sana kwa Yanga Afrika.
Nyepesi sana kwa Yanga Africa.
Sana. Sana.
Nitatoka?
Vibaya mno.
Bana wewe umefika Kagere?
Yaani Kagere mimi simofii kwa Kagere ni mtu ambaye siofahamu chochote.
Asifahamu chochote.
Kwa sababu yani watu wanamuogopa tu Kagere.
Bana, tutoke kwa Kagere kidogo. Leo hii unajisikiaje kumwona Ibrahim Ajibu akiwa na uzi mwekundu akiwa ametoka kwenye timu yako?
Da! Kwa Ibrahim Ajibu nasema kwamba kutoka kwa timu yangu kwenda Simba ni kwamba Ajibu si mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, ila alichokuwa amekimbia aibu. Kwa sababu angekuwa kwa Afrika angepata raha.
Ndio.
Sasa kule alipokwenda amepata aibu.
Ameifuata aibu. Bana, Ibrahim Ajibu ameifuata aibu mwenyewe. Bana, tumeona ujio mkubwa wa fundi wa katikati pale ambaye mara zote alikuwa akitakata na Yanga. Tunamzungumzia Haruna Hakizimana Niyonzima. Ujio wake Yanga hii iko vipi?
Da! Inanipa raha sana.
Raha sana.
Ila kwa sababu ITC yake tumekosa.
Ndio.
Ingawa kama ingekuwa imekuja ITC yake na leo akacheza pale katikati, Simba alikuwa tumemkosa saba.
Ndio. Ndio. Kweli. Bana, leo unaamini nani anaenda kufanya maajabu timu yako ya Yanga?
Nikimwangalia Moringa, nikimwangalia Mchimbi na yule Ivory Coast, tumemkosa Simba goli 6.
Bana, mimi nimekuwa nikipata mambo mengi sana mtaani, wanasema kwamba bana Moringa mwili mzito, bana Moringa ana mwili mkubwa, Moringa hana lolote. Hii wewe kama mwana Yanga unawaambiaje mashabiki wanaomzungumzia vibaya Moringa?
Ni chuki.
Chuki.
Uzito kwani bondia ile?
Sio bondia.
Ugomvi ule.
Sio ugomvi.
Moringa mwepesi ana kilo 100 kwenye mpira kilo 60.
Ndio.
Kwa hiyo anatilika, anashinda.
Anashinda.
Na leo mguuni kwake China goli 3.
Bana, leo ndani yupo hayupo?
Alikuwa China kupumzika. Leo yupo ndani ya nyumba.
Bana, ndani ametoka China kutoka kwenye mapumziko, yani uko ameenda kufanya kazi. Lakini watu wamejaji sana kwamba bana siku hizi Yanga imekuwa kama haiaminiki, bana Yanga imekuwa ikifululiza sana kutoa matukio ambayo sio sahihi. Hii wewe kama mwana Yanga unaizungumzia vipi?
Ni changamoto.
Changamoto.
Ni kweli matatizo yalikuwepo kwa sababu kipindi kile kwa tujakaa sawa.
Ndio.
Wadhamini na watu wengine, lakini kwa sasa hivi Yanga Afrika ni fire.
Bana, mimi nataka kuona taswira ya mchezo kupitia wewe. Leo nionyeshe kwamba kitu gani kinaenda kutokea pale katikati kama anakopo Makame Bui, Faisal Salum Toto, Mo Banka, Papy Kabamba Tshishimbi. Nini kinaenda kutokea?
Kaka kao shona Barcelona.
Ndio.
Ni raha. Ni kampa, kampa tena.
Barcelona. Kampa kampa tena.
Kampa, kampa tena.
Barcelona imehamia Tanzania.
Ndio maana yake sasa.
Bana, Barcelona leo inahamia pale uwanja wa Mkapa. Kama uko mbali wewe sogea karibu na hapa ndo tupo Tungi na katibu mkuu wa Maendeleo Saccos. Bana, sasa tuje hapa kwenye swala zima ambalo watu wamekuwa siku hizi wakimbeza Metacha Mnata kwamba inasemekana kwamba kidogo anafunga magoli ambayo sio sahihi. Leo hii mmejipangaje kuipokea hiyo?
Kwa watu wanaombeza Mnata wanashindwa kuelewa.
Ndio.
Mnata ni golikipa wa timu ya taifa.
Ndio, namba moja.
Sasa unaposema kwamba anafunga goli dhaifu, ule ni mpira kaka.
Ndio.
Lakini kwa Mnata leo akagolini, Simba apate goli.
Bana, unawaambia ni mashabiki wa Simba leo hii?
Kama una uwezo na kama unanisikia, uwanjani wasije. Kwa sababu akija uwanjani tumewakosa 7.
Bana, umekosa?
7.
Umekosa?
7.
Bana, hiyo ni wiki. Amekosa saba. Bana, watu wamesema kwamba leo hii Yanga amepania sana kwamba kulipiza kile kisasi cha gongo tano. Hii unaionaje wewe?
Si 5 tu kaka. Kama ninavyokuambia ni 7. Tuna hali, tuna nguvu na tuna kila aina ya sababu ya kushinda mechi ya leo.
Bana, wewe baada ya kuona kwamba mchezo wa leo kwamba unaenda kufanikishwa na au Ivory Coast, Moringa pamoja na Nchimbi, Makame Bui, Faisal Salum Toto, hiyo ndani China.
Nchimbi, Bui, Makame, Faisal Mtoto, Yonda alokuwa China. Kaka.
Bana, sasa tuje hapa moja kwa moja kikosi, hali ya mchezo wa kikosi cha Yanga. Wewe kama wewe kama shabiki, wewe kama katibu, bana, vipi kuhusu masuala mazima kwamba mmejiandaje kufika uwanjani leo hii?
Naam. Kwa sisi hapa leo tumeandaa usafiri.
Usafiri upo.
Tuna noa 3. Saa 7 tunaondoka sisi hapa kwenda uwanja wa Taifa kwa sababu tukiwa tuna raha ya kwenda kushinda.
Mapema tu. Ndio. Uhakika.
Uhakika 280%.
Usitaki kuniambia leo mtoto atumwe dukani.
Mtoto atume dukani.
Bana, niko Tungi this time kwenye tawi la Aungurumapo Simba. Yaani Simba na Unguruma. Bana, tawi la Tungi Kigamboni, na hapa nipo na wanachama wa hili tawi hapa ni wanachama halisi wa Simba. Bana, habari zenu wakubwa?
Salama salama.
Bana, sawa sawa kabisa.
Salama kabisa.
Bana, leo tunaenda Taifa.
Taifa.
Tunaenda.
Tunaenda.
Ushindi upo?
Upo.
Mimi nianze na mama. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mama Samaki, Mama Fizi Mkanga Samaki maarufu Tungi.
Ndio. Mama, wewe ni mwanachama halisi wa Simba.
Mimi mwanachama halisi wa Simba, yani damu Simba damu.
Damu damu. Bana, wewe unajivunia nani Simba?
Najivunia wachezaji wangu wote wako vizuri wa Simba yani.
Nani leo anaenda kumuua?
Kagere anamchinja Yanga leo.
Kagere?
Anamchinja.
Meddie Kagere, si ndio? Bana, unaona uko ndani ya Quality Group.
Tuna enjoy.
Enjoy kabisa.
Tuna enjoy soka babu.
Bana, kweli leo tunashinda?
Tunashinda kama kawaida.
Nani leo anakwenda kushinda?
Moringa.
Moringa.
Moringa anapiga goli kama tatu hivi.
Goli ngapi leo tunawachapa? Goli kama tatu.
3-0.
Bana, unamzungumziaje Nchimbi kwenye mechi ya leo?
Nchimbi yani ndo yani usizungumze. Yani ndio unasema ndio nyota ya mchezo leo.
Bana, imekuwa ikiongeleka sana kwamba bana Yanga mnanunua sana wachezaji ambao wako kwenye form ndani ya muda huo tu na baadaye wanapotea. Hii kwako imekaaje?
Mimi nafikiri kwa mwaka huu, mimi nafikiri wachezaji tuwachukua waweza wakafanya vizuri zaidi kuliko mwaka mwingine.
Ndio. Kweli. Bana, labda tuje moja kwa moja kwenye mechi ya leo. Wewe umejipangaje kwenda kwenye uwanja wa Taifa?
Nimejipanga kwenda kushinda.
Kushinda.
Tunashinda, tunampiga Simba goli zake tatu, anaenda out.
Bana, hapo hujamhofia Kagere?
Yaani hatuna tabu katika hilo. Kagere, yani hamna mchezaji mzuri kama Kagere, hamna.
Bana, kikosi chako leo unakionaje hali ya kikosi chako leo?
Kipo hai.
Kipo hai.
Yaani kipo vizuri zaidi ya unavyofikiria.
Bana, unajivunia watu watatu wakuu nani na nani kwenye kikosi chako?
Pale najivunia kwanza, najivunia Yondani, shanifahamu vizuri, najivunia Molo huku, shanifahamu vizuri.
Baba lao. Ndio, Lamine Molo.
Najivunia mtu mmoja katikati pale Shishimbi.
Anaitwa Papika Bamba Shishimbi, mtu wa Kongo.
Yaani yule ndo anasambaza mizigo, alafu kuna mtu mmoja ni Onzima yuko mbele pale. Yaani hatari.
Bana, wewe leo wewe mwana Yanga kama mwana Yanga.
Yaani yule hatari.
Bana, ikatokea sasa, ikatokea. Umeona bwana, umempiga Simba goli kama 6. Bana, unamwambiaje shabiki wa Simba?
Mimi namwambia tu kwamba avumilie. Avumilie, na hapa hapa kutakuwa na kahawa.
Ndio.
Kuna kahawa na hapo kuna kinywaji kingine kinaitwa kasukwi.
Kasuku.
Kipo hapa Alikasusi kipo. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana wana Simba na wasiofu.
Alikasuku.
Yupo simu moja hapo hapa. Wasiofu waje. Au sio bwana? Sisi tumeandaa kahawa kama birika tatu.
Ndio. Ndio.
Ziko hapa. Kwa hiyo wasiwe na tatizo lolote, waje.
Bana, tukutane leo Taifa, na hao ni mashabiki wa Yanga ambao wanatokea Tungi. Moja kwa moja kwenye tawi lao la SACCOS Maendeleo Tungi Kigamboni. Shukrani sana, tunaenda kwenye tawi lingine zaidi ili kuweza kupata mambo mengine.
Skamota aka Profesa Maguspento Ishala Mangube.
Ndio.
Nipo kwenye tawi ya Ngurumapo Simba mnyama Tungi Kigamboni kwa Mgaza. Leo Yanga anakufa thalatha waheda.
Talata.
Thalatha waheda kwa sisi Waarabu. Anakufa 3-1 mapema. Kipindi cha kwanza anapigwa 2-0. Kipindi cha pili tunapiga goli 1 na wao dakika 80 wanasawazisha 1. Ngoma tunamaliza kwa 3-1.
Bana, unajivunia nani kwenye Simba?
Leo najivunia kikosi changu chote ila kikiongezwa na Meddie Kagere muuaji.
Meddie Kagere. Kwa nini unamwamini sana Meddie Kagere?
Kagere ni mfungaji hatari sana katika ligi na ndio mfungaji bora wa ligi kuu ya Vodacom.
Na anaongoza.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari na ni mbaya sana akiwa katika 6.
Bana kweli. Bana, labda tuje moja kwa moja kwenye timu yako ya Simba bwana. Imekuwa Yanga wakijivunia kwamba Simba wana hela, Simba wana nini, lakini pia mna mapungufu yenu ambayo kama vile akikabwa Meddie Kagere inaonekana kama Simba kidogo matokeo yanakuwa madogo. Hii kwa kweli imekaaje?
Mimi nasemaje, tuna viungo na hata tangiaje kocha huyu mpira kidogo tumebadilika, wanafunga kina Deo Kanda. Kabla yupo Hashem, Deo Kanda alikuwa pati magoli. Lakini hivi sasa Deo Kanda ana score, kuna kina Chama. Sasa hivi kuna Dilunga, watu wamerudi kwenye fomu, kuna Mzamiru. Kwa hiyo muda wote mtu yote anaweza kaiua Yanga.
Bana, pia Yanga wamekuwa wakijivunia sana wachezaji wao hapa ikiwemo Nchimbi. Wewe umejikabili vipi na Nchimbi?
Kwanza Nchimbi ni mchezaji ambaye ndo hajaingia kwenye mfumo wa Yanga, bado mgeni. Nchimbi ni yule yule, tukiangalia hata kwenye timu ya taifa kafunga goli moja ndio tumempa maarufu, lakini mtu wa kawaida aliwafunga Yanga hawezi kutufunga sisi Simba.
Au sio?
Wamempa umaarufu baada ya kuwafunga goli 3 wao, lakini mnyama hawezi kutufunga DT ya Nchimbi.
Bwana, unajiamini leo hii?
Najiamini vibaya mno, anakufa 3-1. Thalatha wahida.
Asante sana. Asante.